Nyumbani au paka nikuvute?
Oya vipi bi mkubwa? Oya mama mtu. Una ngolo nje gani?
Unafikiri shemeji yangu? Yaani hili jambo lilikuwa linaniumiza kichwa, lini blaza yangu anavuta jiko ili mimi nije kupata kitonga.
Unamaanisha nini kusema hivyo shemeji?
Hasa unafikiri kuna kitu gani tena kingine shemeji yangu zaidi ya malumbuzi, masuala ya ankuli, eh? Mimi na enjoy kama hivi, nimekuja hapa nakuta kitu kinatokota, kitu cha harage, alafu kichanganya cha mtume ukikiweka pale juu, alafu nachukua ndizi ile ukiweka, ukianza kupiga tonge, ukianza kupiga hivi. Ah, shemeji yangu, yaani sikufichi. Asikwambie mtu, sisi mabachela tunateseka. Sometimes mantilio na mambo ya vioja sana yani. Kwenye ubwabwa sometimes unakuta pale umekuwekea amira, kwenye ugali mara sijui umekuwekea virombosho gani, kwenye mboga unakutana na mkao ukitafuna basi kama unataka kupiga mswaki vile. Yaani huwezi kuamini shemeji yangu, kuna siku nimekwenda kwa mantilie mmoja rafiki yangu. Alafu ndo nikakuta kiswaswadu kwenye wali. Yaani tangu siku hiyo mimi nikaacha kula kwa mama ntilie. Basi kila siku nikanateseka. Mara nashindia juisi, mara nichukua mkate na kula na maji, mara nimeenda kuchukua miogo nimetafuna kama nguruwe. Yaani shemeji yangu ninachokupendea wewe, unajua kupika sikufichi. Yaani jana umenipikia dagaa la makange, katika maisha yangu wallahi sijawahi kula dagaa la makange.
Wala hata usijali shemeji yangu, mi nipo karibu muda wowote. Ukijisikia njaa we niambie, mi nitakupikia. Hata kama ukikuta tushakula, we niambie, mi nitaingia jikoni nitakupikia shemeji yangu.
Yaani hapo ndo ninapokupendea shemeji yangu. Alafu sasa nikuahidi kitu kimoja. Siku ya harusi yako nitafanya vitu vya ajabu sana, ulimwengu mzima lazima ujue kama Amiri ni nani. Yaani zitamwagika pombe siku hiyo. Kwanza nitalewa, nitagaragara chini, nitahakikisha na kuwa humu kama afande. Yaani mpaka wajue siku hiyo kama kakangu anaoa. Au unasemaje shemeji yangu?
Yaani mimi muda wote nimekaa hapa na kusikiliza, nikajua unazungumza kitu cha maana. Kumbe unazungumzia masuala ya pombe. Lakini shemeji yangu, na wewe ifike muda ubadilike. Sio wewe ulioniambia kwamba umeachana na mke wako kwa sababu ya pombe? Lakini mpaka sasa hivi bado unaendelea kuisifia pombe kana kwamba hauna mpango wa kubadilika kabisa, shemeji yangu.
Mbona shemeji yangu mimi nishapunguza vitu kama hivyo, na kitu ambacho wewe ukijui sasa hivi nasubiria tu kakaangu aoe, natafuta heshima. Sitaki kuanza kuoa mimi kabla kakaangu hajaoa. Akishaoa kakaangu tu na mimi navuta jiko naacha pombe na mke ndani. Sitokuja tena kusubiria kitonga kwako wewe kula mchele.
Haya sawa, basi mimi ngoja nimalizie kuosha vyombo alafu niunge maharage.
Haya, na mimi nipo hapa siondoki, nasubiria kitu cha mtume hicho cha mchele.
Yaani wewe kwa ubwabwa na maharage kama mtoto vile.
Hapo je, mbona haikati kona mwanetu? Chuba imenyoka inasebenza kama lula, si unajua zile.
Da, kweli mwanangu. Ndio maana saizi naona ile mwanangu umetulia. Maana hizi siku mbili tatu hapa nyuma bwana ilikuwa ni machozi bendi hapa, ni ueleweki, hatuelewani, yani kifupi yani.
Ah, sasa hivyo si ni vitu vya kawaida mwanetu. Unajua summertime michongo kama hizo ngolo wanje na nini huwa zinatokea. Lakini sisi tunajua kiuni kisela jinsi gani tunaweza tukazizima, si unajua zile. Japokuwa bi mkubwa wenyewe bado anaendelea ile kukomaa na nini ile hataki binti yake, si unajua?
Yeah.
Lakini ndio hivyo mwanangu. Kwa sasa hivi kila kitu kimekaa kwenye ramani ile nini ya tinta, si unajua eh. Mimi nikigeuka mageto nini nakuta mtoto kashasonga ugali nini, kimaliza kula vitu vyangu nini watu kati. Si unajua zile.
Ah? Kweli nakubali mwanangu. Kwa hiyo sasa hizi mambo ni ile aste aste kama uko kwenye milima ya Bombay vile.
Si unajua tena babu sina siku kuchi kuchi otae nini tunajimwaga tu.
Mwenyewe majikuta sharukani tena.
Acha babu mwanangu.
Karibu shemu.
Asante, mambo vipi?
Safi.
Samani shem, Naomba nikuibie huyu mtu mara moja.
Chewa.
Poa, sasa mimi basi ngoja niongee na mama mtu kidogo. Si unajua tena ile mambo ya kifamilia lazima tuwajenge.
Haipigwi mwanangu.
Poa, vipi mama mtu? Mbona kama hivyo? Kama kungekuwa na ngolo anje zozote si ungenikorogea simu tu, mimi ningeibuka maskani au la tungeajenga. Na kuaje mpaka tunafuatana maskani sasa?
Sio hivyo, tatizo lenyewe limetokea la ghafla. Nilikuwa naelekea sokoni lakini nimepoteza hela.
Sema baridi mama mtu. Ila unatakiwa kuwa makini. Si unajua life lenyewe ili hapa sasa hivi linakata kona halieleweki. Juluku wenyewe sasa hivi imekuwa ngumu kikuda yani, si unajua? Wewe. Vipi sasa mwanetu, mbona kama unayumba? Wewe njoo hapa tusalimiane, mbona mbalimbali kama hivyo? Wewe kakako wapi huyo? Njoo hapa. Sikia wewe mwanetu, wewe ujue huyu ujue kashakuwa familia afu anajiumbisha umbisha kama dela mwanangu. How come? Mimi kwani mimi adui kwako? Huyu dada yako adui yako? Sasa vipi mbona unayumba kama hivyo? Hebu tia tano. Kwa rafiki yangu, wewe ujue unajilegeza wewe mwanetu. Hizi salamu za Kigwaimani, wewe salamu hizi uzijui au unataka kuleta ngendembwe? Tia tano basi na wewe, mbona unajilegeza sasa kama mtoto wa kike? Wewe vipi?
Gozi. Salamu gani hizo jamani? Hebu muache mwenzo, huoni kabisa kaumia.
Hii uje dada yako anakuchukulia wewe mzembe mzembe, anakuchukulia kama umelegea hivi. Oh, ili yenyewe sela ili hapa linaelewa salamu za kiuni zinakuwaje. Hizi ndio salamu za kininja. Maninja wanapokutana ile ting tang ting tang wanasalimiana kama hivyo. Oh, unajitu bonge la baba kabisa.
Acha basi, mbona unakuwa hivyo?
Oa. Baridi mwanetu, wewe ushakuwa familia au vipi? Nishakuelekeza hivyo vipengele. Japokuwa kuna michezo wewe unataka kuleta yani kama vile unataka kumkera msela. Ila baridi mwanetu, wewe jikatae, ila tuko pamoja. Da? Kwa damu nzito kuliko uji. Dakika za mwisho unaona ile kama ile blaza yako ataumia, wakati ile yenyewe sela linaelewa ile ting tang ting tang inakuwaje. Baridi wewe jikatae huko, nenda kapangilie mazingira ya masosi nini, mimi namalizia vitu vyangu hapo vina nakuja kufinya huko.
Hapo.
Ehe, mpaka sasa hivi umefikia wapi? Na yake toka nimekupa lile jambo ulifanye mpaka sasa hivi kimya. Haya, niambie umefikia wapi?
Sasa shangazi, mimi ndo inabidi nikuulize wewe, maana muda ule umetoka hapa umeniambia unaenda kwa Vai na unarudi naye. Cha kushangaza sasa na kuona umerudi peke yako, alafu unaniuliza eti mimi nimefikia wapi? Mimi bado sijaianza kazi.
Hiyo kazi hujaifanya mpaka sasa hivi unasubiria nini? Mwenyewe umekaa hapo. Wewe unataka hiyo kazi nikaifanye mimi? Yeye unataka kwenye kazi za kiume sasa nende nikafanye mimi. Sikia nikwambie wewe. Hiyo kazi inahitaji kutumia nguvu na akili. Na nguvu hiyo inatakiwa uzifanye wewe, ni mtoto wa kiume. Hakuna mwanaume mwingine zaidi ya wewe humu ndani. Sasa kwa nini unajilegeza? Unataka aje mtu mwingine aje kukusaidia hiyo kazi? Kwa nini unakopa majukumu yako wewe?
Sasa wewe unajua kazi yenyewe inahitaji nguvu na unaniambia mimi niende nikaifanye. Na wakati najua kabisa mimi sina nguvu. Sasa kwa sikuoneana tu. Sasa shangazi, mimi nimepata wazo. Kama mambo yenyewe ndo haya kuzunguka zunguka, mwisho wa siku mtu uje upigwe hata panga la kichwa, utolewe meno, uvunjwe miguu. Mimi naona tu ya mambo tu ili yaishe. Mimi naona tu uende polisi tu kashtaki jamaa kamatwe.
Unasemaje wewe?
Hayo mambo yako ndio yanasababisha kila siku tuwe tunafeli. Mbona unanung'unika kama mwanamke wewe? Sasa sikiliza. Hapa ni amri moja tu. Kwa kuwa uko kwangu, umetaka utafanya, haujataka utafanya. Nakupa siku hizi mbili ulifanya jambo langu liishe. Upo baba? Haya, nitokee hapa. Limelegea sijui tu gani. Kaka sasa lilipata wapi hili? Mimi namtaka Gozi ananiletea ujinga. Yeje, yeje. Kama sikosei, wewe ni ndugu yake na Gozi.
Ndiyo mama, na ndio maana nimekuja ili nikusikilize.
Unajua kama Gozi ana mahusiano na Vai?
Ya, ndio mama, nalifahamu. Tena muda mrefu tuko kwenye mahusiano. Alafu tena wanapendana sana, huwezi kuamini mamangu.
Ndio nafahamu. Tena najua muda mrefu sana. Mnayafurahia eh? Yaani nyie familia yenu iwe na amani, familia yangu mimi iwe inateketea. Kwa hiyo kumbe mnashirikiana kuiangamiza familia yangu eh? Si unijibu?
Kivipi mama? Mbona sikuelewi? Na unamaanisha nini kusema hivi?
Uelewi kitu gani? Tena nisikilize. Hayo mahusiano ya Vai na Gozi mimi siyataki kabisa na nishayakataa. Na huyo Gozi nishamwambia, ila ni mkaidi tu. Hataki kunielewa mimi. Sasa yote aliyofanya mwanzo ameona haitoshi, kaamua kumchukua anaishi naye kama mkewe. Wakati mimi mama mzazi sijalizika na hilo. Sasa hiki mnachokifanya sio utaratibu tena, ni kinyume cha sheria. Mimi nilikuwa na uwezo wa kwenda polisi kuchukua defender, nikaja nikamkamata huyo ndugu yako, nikamtia ndani, nikarudi na mwanangu. Lakini nimefanya fair tu, ndio maana nikaamua kukuita tuje tuzungumze. Kwa hiyo sasa nenda kaongee na ndugu yako, nenda kamwambie akae mbali na Vai, la si hivyo tutaonana wabaya.
Sawa mamangu. Mimi nimekusikiza kwa makini sana na nimekuelewa nini unamaanisha. Lakini kama nyinyi mmeshindwa wenyewe kukaa kifamilia na kuzungumza hilo swala mkalimaliza, mimi nitawezaje? Alafu mama yangu, tambua mapenzi hayaingiliwi. Upendo ni kitu cha ajabu sana. Waache watoto wapendane. Wewe ushakuwa mtu mzima, toa baraka watoto waishi. Mwenyezi Mungu pia anakuongezea katika majukumu yako ya kikazi mama yangu. Jinsi unavyoendelea kulitilia mkazo hili swala inakuwa sio mzuri. Mwenyezi Mungu mwenyewe anachukizwa na hili jambo. Yule ni kaka yangu, lakini siwezi kwenda kumwambia achane na Vai hata siku moja, kwa sababu sijui wao wenyewe wamekutana vipi na sijui wamevumiliana vipi katika mahusiano yao mpaka sasa hivi wanadumu. Kwa hiyo mama yangu, kama kungekuwa na jambo lingine mimi ningekuwa pamoja na wewe, lakini jambo lenyewe ni hili la kuvunja mahusiano ya watu. Kwa hilo mama yangu, utanisamehe, mimi sitaweza kufanya hiyo kazi yako.
We kijana, we kijana we. Ah, kumbe hawa lao moja. Hivi wanajua mimi naweza nikakata tamaa kirahisi hivyo? Kama nilishindwa mwanzo, basi sasa hivi sitashindwa. Nitaenda mashariki magharibi, nimrudishe Vai nyumbani na Gozi awe wangu. Mimi ndo Bitausi, nikiamua kufanya langu hakuna ambaye anaweza kukaa mbele yangu.
Hivyo unajua mdogo wangu unazingua. Afu bi mkubwa wako anatoa pasopa kibao unapotingisha kitandi kwangu. Unajua nyinyi watoto wa kishua wameelewa sana kimayai mayai, na ndio maana mnakaa mnafuatiliwa sana na wazazi wenu. Sasa sikia mdogo wangu, hapa hakuna dawa. Mimi naomba ujikata.
Jomba pale unazingua. Sasa ndio nini kwanza unanicharazia kama hivyo? Alafu mimi sasa nishakuwa mtu mzima, najielewa. Sio kama kipindi kile nakuja hapa nachukua damu na nipiga piga makonzi nini afu mnanitembeza nini, najua kali. Sasa najielewa kaka. Alafu masuala mengine madogo sana yani anaisha kiume. Alafu ni sera. Unamwogopaje mwanamke eti? Na upusha wote, usadali wote wanakujua mtaani hapa. Mbona kama hivyo? Unanichalizia sana babu. Nige basi bange kwanza nipite hivi.
Au sio? Bali.
Unaona mdogo wangu, nilikwambia kwamba nyie watoto wa kishua mmetuletea sana shida yenye maskani.
Sasa bi mkubwa, mbona kama hivyo sasa na wewe? Masuala mengine kukaa nyumbani tuongee na kila kitu tunamaliza. Ndio nini sasa tunafuatana hadi maskani? Wangu wangu. Shida ni bi mkubwa sasa.
Hivi unajisikia unachoongea wewe? Hivi unavyoongea na mimi unafikiri unaongea kama na wapuuzi wenzako unaoongea nao, si ndio? Au wavuta bangi wenzio, si ndio? Sikiliza nikwambie, mimi ni mama yako. Mimi nimeliona jua kabla yako wewe, umenisikia? Usifikiri upuuzi wako wote ule uliokuwa unanifanyia mimi nimeusahau. Leo unaongea na mimi tafikiri unaongea na hao ni wenzako wavuta bangi wenzio. Sasa kwa kuwa unajifanya umechanganyikiwa na hiyo mibangi yako, unashindwa kunitambua kwamba mimi ni nani. Sasa nataka kukuonyesha kwamba mimi ni mama yako mzazi. Wewe mara ngapi nimekwambia kaa mbali na mtoto wangu? Ina maana hutaki kunielewa. Una lengo la kuniharibia mtoto wangu, si ndio?
Oya bibi mkubwa, yule mwanao ni mtu mzima. Huku alikotoka hakuna mtu aliyemshika mkono kumleta hapa. Amekuja mwenyewe kwa miguu yake. Kwa hiyo anajua anachokifanya. Au kama uniambie mimi kwamba ndo namfundisha tabia mbaya?
Ndio. Wewe ndio unayemharibu mtoto wangu. Yaani mpaka sasa hivi mtoto wangu simuelewi. Yaani mpaka inafikia wakati mtoto ananiibia mimi. Na tangu hiyo siku mtoto huyo ameniibia. Mpaka sasa hivi sijui huyo mtoto analala wapi, anakula wapi, anashinda wapi. Na najua anayafanya haya yote kwa sababu ya hiyo mibangi unayompa. Sasa huyu mtoto asipobadilika, asiporudi nyumbani, mimi nitadili na wewe.
Shoga yangu unaongea kama umepiga wewe. Hebu tuachane na hayo shoga yangu, mimi mwenzio nina shida. Haya tulia sasa nikwambie shida yangu na unisikilize kiumakini. Shoga yangu mimi naona wewe kuna vitu unavijua jua hivi. Kuhusu masuala ya wataalamu. Mimi nina shida yangu shoga yangu imenikaa kwenye koo. Yaani kama kuna mtu unamjua mzuri fundi, shoga yangu nielekeze. Kwa sababu ninao wapata mimi dada wewe. Hey, sijui wanatamaa. Mara mwingine kaniambia nimpelekee kenge sijui mwenye manini, mwingine kataka milioni 1.5, shoga yangu sina. Tanga si hapo karibu tu mimi naenda. Wewe usitake kuwa na haraka, usitake kujua mimi nina shida gani, wewe niambie tu gharama zake ziko vipi. Swadata. Haya tulia sasa nikuelekeze. Huyo kaka mwenyewe hata huwezi kumjua wewe. Ananichanganya. Nimeingia kwenye penzi zito dada. Yaani huyu mtoto ananivuruga. Hebu acha shobo bwana, kwani utamjua? Hata umjui. Haya, anaitwa Gozi.
Kweli mwambeze kimaini, moyo wa mtu ni kichaka. Mimi napendaga mwanao na nipendaga mimi, yani hapo ndio na data na kutwa nyuma nyuma aishi nifuatilia mpaka kwa waganga, huyu mama nanendea. Anajiona mtoto wa 2000 hajakuwa hajakuwa, yani kwangu mimi anataka nini? Ama anataka kuniua kuniua. Nasema mama mama, ni mwanao mama, ila unanikosea, Naumia sana, yani wangu mama, furaha yangu mikunipora. Penzi la mama mkwe, hili penzi la mama mkwe,